Kulipa bail ya 3,000, 5,000. Na kwa sababu ya uwezo wangu kidogo, mimi nashukuru Mungu, na hata kuna mwenye alinieleza kule ndani ya kwamba mheshimiwa, ni mzuri ukikuja hapa ili sisi wengine tupate kwenda nyumbani. Nimetoa watu zaidi ya 51, na hiyo ni furaha yangu sana. Nilifika hapa na nikaanza kuendelea na uongozi, nikafungua constituency nyingine mpya ya Kapseret hapa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimejifunza mambo mbili tatu yenye lazima tutegemeze pia baada ya hii maneno yote. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
We just want to add that for anyone who was hoping that he was going to use state power to intimidate any leader or any citizen of this country from standing firm on issues that affect this nation, we are uncowed, we are unbowed, we are going to continue speaking on the issues that are affecting our nation because we were elected as leaders to do so. So don't think that you will scare us, don't think that you will intimidate us, don't think that you are going to make us weaker. I can tell you without fear of contradiction that we have become even more stronger because of this process that our brother has gone through. Mungu awabariki na asanteni sana. Thank you. Where is the, what is the next client anaitwa Aaron?
Gates are open. Shikeni mpaka gate. Shika mpaka gate, tumefunguliwa gate.
Hey, Atatembea kwa gari.
Nyoni.
Okay. Mara
Nyende nangu.
Hamna shida, watu wakuje.
Senator Cheruiyot. Akari. Sirindet koib sirindet nemi yo. Omete sirindetab koboisiek.
Haya, tunataka kusema asanteni sana.
Amni sirindet, amni. Sirindet. Hebu ita
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya leo kwa niaba ya ndugu yetu Oscar Sudi ambaye kwa sasa hawezi kuongea, mimi nataka kusema namna hii.
Sisi tunasema asanteni sana kwa Wakenya wote ambao walimwombea Mheshimiwa Oscar Sudi, na hata kama alipitia shida nyingi, tunashukuru kotini kwa sababu wamefanya uamuzi unaofaa. Si namna hiyo jamani? Kwa hivyo siku ya leo ni kusema tu asanteni sana. Sisi tumepata uamuzi mzuri wa kotini, na sasa kotini imesema ile unyanyasaji ya kutumia mamlaka na uongozi kunyanyasa viongozi imekwama leo. Na sisi kama viongozi tutaendelea kufanya kazi yetu ya kuhakikisha nyinyi wote mmetetewa na kazi yenu imetengenezeka, na ile safari ya kwenda huko mbele lazima iendelee. Kwa hivyo mimi nasema asanteni sana, mtukubalie leo hatutasema maneno mengi. Tuko hapa na gavana sana, mnaona hapa, mnaona mheshimiwa hawezi shida, hawezi ongea maneno. Tuko na mheshimiwa anaitwa Aaron Cheruiyot hapa hapa. Tuko na mheshimiwa kulikuwa na mheshimiwa Keter alikuwa hapa kwa wapi? Keter ako huko na Kibai MCA mwenye wamesimama pamoja, Korir former speaker wa Uasin Gishu na mheshimiwa wa baadaye, na tulikuwa na mheshimiwa pia wa Kuresoi. Hii uamuzi imekuja kwa ghafla na hata wa supporters wetu wameshangaa, kumbe kuna judge mwenye anaelewa shida ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo viongozi wengi wamekuwa hapa leo, lakini hii imekuja kwa ghafla. Tukirudi next week, wakati tunamalizana on Wednesday, tutakuja tena kuambia asanteni sana. Kwa hivyo hatutaki kusema kupita hapo, nchi yetu lazima iende mbele na lazima tushikane pamoja. Haya, Aaron, sema kitu. Habari ya mahasla wa Nakuru,
Tumefurahi Sudi ameachiliwa. Sisi tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia ushindi wa siku ya leo, na ameambia wale ambao wanataka kutumia nguvu ya serikali kukandamiza wananchi washindwe kabisa. Na mimi nataka kusema hivi tukiwa Nakuru siku ya leo.